Chuma cha moto kwa kweli, Yanga akifanya high pressing, wanafurahi sana mashabiki. Ndo kwanza mapema tu chuma mbili zimekaa. KenGold wapo kwenye presha kubwa, KenGold wapo kwenye wakati mgumu kwa kweli, bila shaka wanahitaji dua kwao. Wamesharuhusu goli mbili mpaka sasa hivi. Ukiangalia kwenye benchi pale, huzuni imetawala. Tazama namna mambo yalivyokwenda. Stephane Aziz Ki Master alifungwa akamwekea Mzize, wakafanya kosa walinzi wale, Mzize akakutana na mpira ule kwenye eneo zuri kabisa, Clement Mzize huyo hapo akafanya ndivyo sivyo Bilal Yamin. Mzize akakandamiza msumari Mwakama, hana cha kufanya goli la pili. Mudathir anatoa ulimi kwenda kushangilia, mzee akaambia twende mbili.